Milioni 810.
900 itapendeza sasa.
900.
Mapema asubuhi nafika katika eneo la bustani ya Posta ya zamani jijini Dar es Salaam, kunakotajwa kuwa ni maeneo yake ya kujivinjari kabla ya kwenda kulala katika moja ya kibanda kilichopo eneo la stendi ya daladala Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Ingawa kwa leo swahiba wake wa karibu ambaye ni Pete na Chanda Halfan Harun ananieleza mahala pa kumpata rafiki yake wa kupika na kupakua.
Jana Dr. Shika alizidiwa asubuhi, aliniambia anaumwa sana, na kweli alitapika.
Kiti hiki kwa sasa ndio kitanda rasmi cha Dr. Shika. Mzee wanafikiri 900 itapendeza. Kitanda ambacho amepewa na swahiba wake baada ya kuanzisha uswahiba ulioandamana na kuanzisha makazi rasmi pasipo gharama. Katika pitapita zangu mitaani, nafika katika eneo la hospitali ya Hindu Mandal ambapo baadhi ya wale wenye kumfahamu kwa ukaribu hawakusita kusema neno juu ya ukarimu wao kwa mgeni wao Dr. Louis Shika.
Kama ana nguo chafu au anakuja kunani kubadilisha nini nguo, tunamwacha anaenda anaoga, anabadilisha nguo, halafu anaondoka zake. Huwa hatumfukuzi kwa sababu sisi tunamfahamu.
Hatimaye upekuzi wangu wa kutaka kufahamu alipo Dr. Shika, kujua endapo kweli ni mgonjwa, unanifikisha katika hospitali ya Mwananyamala, mahali ambapo mbivu na mbichi zinajulikana.
Tumempokea jana Dr. Shika akitokea hospitali ya Sinza jioni, na tulimtibu katika kitengo cha dharura na tumempeleka wodini, na sasa hivi yuko wodi namba 5, anaendelea vizuri na matibabu.
Pamoja na kuruhusiwa kwangu kuingia katika wodi alikolazwa Dr. Louis Shika, mwenyewe hakuwa tayari kabisa kukutana nami. Dr. Shika aliyejipatia umaarufu uliodumu kwa kipindi kifupi hapa nchini baada ya kushiriki katika mnada wa ununuzi wa nyumba za Saidi Lugumi, amekuwa akiishi katika maeneo ya bustani za jiji la Dar es Salaam na stendi ya mabasi ya daladala na kuzua maswali yasiyokuwa na majibu kwa mzee wa
900 itapendeza sasa.
900.
Ama kweli dunia hadaa, walimwengu ni shujaa. Dalin Saidi, TBC, Dar es Salaam.